Endelea Mheshimiwa Stephen Hilary Ngonyani, atafuatiwa na Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa na Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele atasimama. Nimemwona. Nafikiri Mheshimiwa Mwambalaswa yupo. Mwambalaswa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi asubuhi hii ili niwe mtu wa kwanza kuchangia katika miswada hii mitatu ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara ya mwisho nachangia kwenye bunge lako hili tukufu, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa wilaya Chunya, jimbo la Lupa, ambao nimewatumikia kwa miaka 5 hii. Mambo mengi sana ambayo tumeyafanya, sitaki kuyarudia leo, wenyewe wanayaona. Nataka kuwaambia tu kwamba bado nipo na kwa ridhaa yao nitaendelea kuwatumikia. Mheshimiwa Spika, mwaka 2013 au 2012 kuna wabunge wachache ambao walitembelea nchi ya Trinidad and Tobago. Mimi nilikuwa mmoja wapo. Na wakati tunaenda huko, tunafanya matayarisho ya kwenda huko kupitia TPDC. Ubalozi wa Trinidad and Tobago katika nchi ya Uganda ndio balozi alikuja Dar es Salaam kuja ku facilitate hiyo safari, ambayo ina maana kwamba hapa kwetu hatuna balozi wa Trinidad and Tobago. Na tukiongea na balozi huyo, huo ujumbe wa watu wachache, balozi alionyesha kwamba nchi yake ya Trinidad and Tobago inapenda sana kuweka ubalozi Tanzania, lakini Tanzania ni kama inavuta miguu mpaka sasa haina ubalozi. Wao wanaomba na wanapenda sana wawe na ubalozi hapa Tanzania. Naomba serikali ituambie kwa nini hawataki ubalozi wa nchi ya Trinidad and Tobago kufungua ubalozi Tanzania. Nimesema hivyo Mheshimiwa Spika kwa sababu nchi ya Trinidad and Tobago ilikuwa na mafuta miaka 50. Ikawa na mafuta, ikavuna mafuta, ikapata ugonjwa huo wa Dutch disease kwa kupata tu rasilimali hii unazitupa rasilimali zingine zote. Unaacha kilimo, unaacha ufugaji, unaacha kila kitu, wewe unaangania kwenye rasilimali uliyoipata ya mafuta. Kwa hiyo nchi hii ilipata ugonjwa huu mpaka ikafilisika. Mwenyezi Mungu akaipatia tena gesi. Kwa hiyo ilipoanza kuvuna gesi imekuwa makini sana kuvuna gesi na kwenda na uchumi mwingine wote wa nchi. Kwa hiyo ina experience nzuri sana nchi hii. Sasa kwa nini nchi hii isiwe na ubalozi hapa Tanzania? Pia tulipoenda huko tuligundua kwamba nchi hii ya Trinidad and Tobago imetoa fursa kwa vijana wa nchi ambazo zina rasilimali hii waende kujifunza kwao kwa gharama ya nchi ile. Uganda wanafunzi zaidi ya 20-30 wako kule wanajifunza. Tanzania hamna. Serikali kwa nini haichukui fursa hiyo ya kupeleka vijana wetu wa Kitanzania wakajifunze kule bure kwa gharama ya nchi ya Trinidad and Tobago? Naiomba sana serikali kwanza iharakishe kufanya mazungumzo na nchi hii ili wafungue ubalozi hapa Tanzania wa Trinidad and Tobago. Pia serikali ihakikishe kwamba inapata fursa hiyo ya kupeleka vijana wetu wa Kitanzania kwenda kujifunza katika fani hizi. Mheshimiwa Spika, miswada hii imekuja wakati mwafaka sana kwa sababu tuna rasilimali hizi ambazo tunachelewa kuzivuna na imani kwamba serikali imekuwa makini sana katika kudraft miswada hii. Mheshimiwa Spika, kama ilivyosema sera ya gesi asilia, tunapoingia kwenye uchumi huu wa rasilimali hizi lazima tujitayarishe sana. Nashukuru kwamba Wizara ya Nishati na Madini ikishirikiana na wizara zingine wameanza kuwafundisha vijana wetu katika fani hizi za gesi na mafuta. Wameanza kupeleka vijana Ulaya, wameanza kupeleka vijana China, kupeleka vijana India. Nashukuru sana. Lakini hiyo bado kasi sio kubwa. Naomba serikali iendelee kuwafundisha vijana ili rasilimali hizi, sekta hizi iwe manned na Watanzania. Isiwe ni sekta ya kuweka ma expatriates. Naomba sana serikali iendelee kufundisha vijana wetu, wao ndio waweze kushika sehemu nyeti za rasilimali zetu hizi. Pia Mheshimiwa Spika, kutokana na rasilimali hizi kutakuwa na kodi katika makampuni haya ya nje, makampuni ya Kitanzania ya kizalendo, Kutakuwa na kodi. Kwa hiyo pia napenda kuikumbusha serikali kwamba sambamba na kufundisha vijana wa kufanya kazi kwenye sehemu hizi, pia Mamlaka ya Mapato Tanzania ianze kuwafundisha vijana na wa Tanzania ambao watakuwa na umahiri katika kukotoa kodi zitokanazo na rasilimali hizi za mafuta na gesi. Kwa naomba sana TRA nao waanze kufundisha vijana, wasio kawa imefika wakati wa kukotoa kodi tunaanza kutegemea taaluma kutoka nje kuja kutusaidia kukotoa kodi hizi. Mheshimiwa Spika, pia kwenye mswada huu kuna vifungu viwili vitatu ambavyo vimesisitiza sana kwamba lazima kuwe na ushiriki wa Watanzania katika kuvuna rasilimali hizi, yani local content. Kuna mahala ambapo nimeona kama ulivyosema Mheshimiwa Spika juzi kwamba kuna makampuni yamekuja hapa na watu binafsi wamekuja hapa wanafanya lobbying ili vifungu vingine vya miswada hii vibadilishwe. Kuna wakubwa wengine wanataka tunaposema kwamba wenye leseni na wachimbaji lazima vitu vya wanavyotumia vinunuliwe kutoka kwenye makampuni ya Kitanzania. Wanasema kwamba ikiwa havipatikani hapa basi viende kwenye makampuni ambayo kampuni ya Kitanzania ina asilimia 25 au chini hapo. Nasema hivi Mheshimiwa Spika, tumesema lazima makampuni haya wenye leseni na wachimbaji watanunua vitu vyote kutoka kwa makampuni ya Kitanzania. Kama walivyosema wenzangu hapa, kuwa na mtaji isiwe kikwazo kwa Watanzania. Kama tumefanikiwa kama nchi kuweza kuweka vifungu mifuko ya kuwasaidia vijana waende kusoma vyuo vikuu, tutashindwaje kuweka mfuko wa kuwasaidia wazawa waweze kutengeneza mali, kutengeneza vifaa vya kuwauzia hawa? Kwa naiomba sana serikali, naiomba sana serikali kama ilivyofanya ilivyoweka mfuko wa kuwasaidia vijana wasome, iweke mfuko wa kuwasaidia wazawa ili makampuni ya kizawa ndio waweze kusupply goods and services kwenye makampuni haya ambayo yana leseni au yanachimba mafuta na gesi. Hilo na muhimu sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pia na mimi naipongeza sana serikali kwenye mswada huu imeweka kipengele cha kuweka mdhibiti. Miswada sheria tulizotunga kuhusu madini huko nyuma tulijikwaa kidogo tukazirekebisha. Sheria tulizotunga kuhusu mafuta na gesi na tulijikwaa kidogo tukarekebisha. Hii safari hii tunaweka sheria ambayo inaweka mdhibiti. Ni ya kuipongeza sana serikali. Lazima huyu awepo aweze kudhibiti kwa ngazi zote katika uvunaji wa rasilimali yetu hii. Pia napenda kuipongeza serikali Mheshimiwa Spika kwa kuweka mfuko maalum wa mapato haya ukitunzwa na Wizara ya Fedha. Mfuko maalum ambao mswada unasema utatumika kwenye vifungu maalum vya bajeti, vile vile utatumika kwa vizazi vijavyo. Mheshimiwa Spika, mimi nasema mfuko maalum huu kabla haujaanza kutumika kwa vizazi vijavyo, utumike kwenye sekta ambazo zina stimulate uchumi. Utumike, fedha zitokanazo na mfuko huu zitumike kwenye ujenzi wa bandari. Bandari ya Dar es Salaam ipanuliwe, bandari ya Mwambani ipanuliwe, bandari ya Mtwara ipanuliwe, bandari ya Itungi Port ipanuliwe, bandari ya Mwanza na Kemondo kule zipanuliwe, bandari ya Kigoma ipanuliwe, niweke iwe ya kisasa, kwa sababu hizi bandari zita stimulate uchumi. Vile vile vyombo vya majini kwenye bandari hivyo vinunuliwe na kuwekwa vizuri katika bahari ya Hindi. Samahani, nimesema hata na bandari ya Zanzibar. Katika bahari ya Hindi, kwenye ziwa Nyasa, kwenye ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, kuwe na vyombo vya usafiri vya kisasa vya kustimulate uchumi wa nchi yetu. Barabara. Mheshimiwa Spika, mimi kwangu Chunya kwa mara ya kwanza nimepata barabara ya lami kutoka Mbeya kuja Chunya, na kisehemu hicho tu chenye kilomita 72. Nauli ya wananchi kutoka Mbeya kwenda Chunya kilomita 72 ilikuwa ni shilingi 10,000, 12,000. Wakati huo huo kutoka Mbeya kwenda Tukuyu kilomita 72 hizo hizo nauli 3,500. Sasa baada ya kukamilika hiyo lami ya kutoka Mbeya kwenda Chunya, sasa hivi nauli shilingi 4,000 na itashuka kuja shilingi 3,000. Sasa uone ninavyosema kwamba hizi barabara zina stimulate uchumi kwa wananchi. Kwa hiyo na Mheshimiwa Spika, nasema kwamba Barabara zetu zote Tanzania zijengwe kwa kiwango cha lami kutumia mfuko huu, kwa sababu barabara zina stimulate uchumi.